Crazy Rocket now available on PMBet.
Wana Simba bwana na wao wamo, wanasema jambo la mwananchi ama jambo la jirani ni la nchi nzima. Habari yako?
Salama bwana.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mbona kuna kama vile leo kwa jirani mapema kabisa.
Jirani yako akiwa sherehe lazima umsupport uje uangalie sherehe yake, je nzuri au mbaya. Kwa hiyo tumekuja kuiangalia.
Tunaizungumzia wiki ya mwananchi Young Africa siku hii leo na jambo lake hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kipi ambacho tena kuonesha na wewe tunakuona ndani? Kipi ambacho uliwaza kabla ya kuingia?
Mimi niliwaza juu ya kuangalia je ana kitu gani kipya. Kuangalia jinsi walivyo mifumo yao. Sababu mwaka jana kwa Yanga alikaa vizuri na timu yake ilikuwa nzuri. Sasa huu usajili wake wa sasa hivi baadhi ya watu waingiza ndio imenivutia na mimi leo nije niangalie. Je, mifumo yao iko vipi? Kwa sababu mimi mwaka huu Simba nimesajili vibaya sana. Yaani timu yangu imesajili kama inaenda kushiriki UEFA. Yeah.
Imesajili kama nini?
Nenda kushiriki UEFA.
Kama unashiriki UEFA.
Ndio.
Kwani mtani kasajilije? Sajili ya Young Africa unaizungumzia?
Amesajili lakini usajili wangu mimi sasa hivi nambari moja. Nambari moja.
Makubwa ambayo ataenda kuonesha siku hii ya leo, wenyewe wanasema surprise. Kipi ambacho unategemea kukiona kama tetesi?
Ndio naitaka surprising nione.
Haujapata tetesi zozote?
Mimi nataka niione. Make mengi yanazungumzwa, walisema wamemchukua Chama kumbe hakuna. Kwa hiyo nataka nione surprise leo yao.
Nondo kali ambao wamesema wanaidondosha siku ya leo hapa, uogopi pengine itakuwa mtihani wa kutisha dhidi ya Fiston?
Hapana, mimi siogopi. Siogopi kabisa. Ukishakuwa Simba huwezi kuogopa.
Unazungumziaje hii tetesi ambayo inazidi kuendelea kuondoka kwa mshambuliaji wa Young Africa Fiston Kalala Mayele?
Ni kawaida Mayele kuondoka Yanga ni kawaida. Sababu Simba na Yanga ni timu kubwa kushinda hata wachezaji wanazocheza. Simba na Yanga, ukiangalia Simba ni timu kubwa imepita wengi, ukiangalia Yanga timu kubwa imepita wengi. Kwa hiyo amekuja anaondoka, atakuja mwingine. Wala Yanga wasishtuke hiyo.
Lakini ukizungumzia kiwango chake ambacho ameweza kuonyesha misimu miwili mfululizo, pengine labda itakuwa na unafuu kwa upande wenu huu msimu ujao.
Hapana, hata angekuwepo, si bado tuna uwezo. Hata angekuwepo, wala haitusumbui. Haitusumbui.
Tumeona nyuzi mpya siku ya jana, ameweza kutambulisha jezi mpya, mnaizungumziaje wana?
Jezi ziko vizuri za quality kabisa.
Crazy Rocket now available on PMBet.